Si unakumbuka yule mchumba nilokuelekeza juzi kati kwamba atakuja geto? Wakaja geto aisee.
Kwa hiyo ina maana umetimiza torati.
Kwenye ile moja na mbili kaniambia eti mimi na kibamia, nikakitafuta hapo geto. Kwani nilikiona sasa?
Ina maana kukwambia wewe una kibamia.
Eh mwanangu.
Unajua nini mwanangu?
Eh mwanangu.
Amekwambia kwa nini, ina maana wewe una kibamia.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa wangu, sikia sasa nikwambie. Kwa hiyo hicho kibamia, nenda mwanangu ukatengenezee mlenda.
Mlenda gani mbona unanikorogea aisee? We ni pimbi nini tembea?
Mdogo wangu, sikia nikwambie.
Ndio brother.
Yaani wewe sasa hivi hapo ulipo umeshatoka kwenye miaka 18, sasa hivi unaelekea kwenye 20 au vipi?
Ndio. Ni kweli brother.
Sasa sikia mdogo wangu nikwambie kitu.
Ndio.
Hapa duniani kinachotakiwa, sijui kuna kitabu gani hivi vya kanisani, si unajua hivi kanisani hivi.
Kuna Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati hiyo.
Sasa hiyo torati, achana na hiyo kumbukumbu. Wewe unatakiwa, unachotakiwa, unatakiwa utimize hiyo torati.
Torati ndo nini bro?
Jamaa ndugu wangu, nimeshakwambia kwamba wewe umetoka kwenye miaka 18, sasa ndio unatakiwa na umetaja hivi vitabu yote kumbukumbu sijui nini. Hiyo torati ndio unatakiwa uitimize.
Mimi sijakuelewa bado. Hebu nieleze.
Si wewe. Sikia mdogo wangu kwambie. Hawa mademu wanaopita pita hao. Mademu wanaopita pita. Si unaona mimi kaka yako?
Ndio.
Ukimuona nyani kazeeka, ujue amekwepa mishale mingi. Mwanangu mimi nimeitimiza torati.
Je, mimi nikipata nao mshale?
Wewe sasa hivi hapo wewe ni dume. Kwa hiyo ina maana wewe hudo sio dume.
Mimi ni dume tena ile.
Hebu nguruma kidogo.
Ndio.
Sasa unatakiwa, unachotakiwa mdogo wangu timiza. Si unamuona ule bi Feti yule, bi Chenga ule. Yaani wewe mashangazi manini, yaani wewe, yaani wewe, yaani wewe, yaani ponyeza tu. Yaani wewe mdogo wangu, yaani ukiakuta fyeka.
Unataka niishiwe power brother?
Kwa hiyo unaogopa pao?
Unaogopa power.
Unaogopa pao?
Haya.
Unaogopa pao?
Tulia bwana.
Wewe tembea huko.